Mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni EastAfricaTV ambayo unaitazama, na leo tupo na bidada Jacqueline, msanii ambaye kama umefuatilia siku mbili hizi tatu ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya press na waandishi wa habari akiwa na msanii wa filamu Steve Nyerere. Pia msanii Diamond akapiga simu live kwamba atajitolea kumsaidia kwa namna moja au nyingine kuendeleza harakati zake za kimuziki, na kwa bahati nzuri pia alipata nafasi ya kuonana na Diamond mwenyewe uso kwa uso, macho kwa macho siku ya jana. Diamond akamwambia kuna baadhi ya ngoma Zuchu atampa, Mbosso na vitu kama hivyo. So Diamond amejitoa kwa asilimia kubwa pamoja na Steve Nyerere, kipaji ambacho yuko nacho bidada. Unaweza ukajitambulisha labda kwa mtu ambaye hakufahamu au amekuona tu kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukutanishwa na Steve Nyerere. Jacqueline ni nani, alikutana na nini na sasa hivi yuko wapi na future yake zaidi anataka iwe vipi?
Mi naitwa Jacqueline Bakali, ni binti ambaye nilipata ajali Januari 2020 ambayo ilinisababishia kupata tatizo katika uti wa mgongo ambao mpaka sasa sijaweza kutembea, siwezi kutembea, nimeparalyze kuanzia kwenye miguu. Lakini pia Jacqueline ni binti ambaye hajakata tamaa kabisa, ni binti ambaye ameamua kutumia upande wake wa pili ambacho ni kipaji chake cha kuimba. Kwa ameamua aingie kwenye muziki ili aweze kuimba hasa nyimbo za inspiration ili kuweza kuwa inspire watu waliokata tamaa. Kuna wengine ni walemavu, labda walemavu wa ajali, walemavu wa kuzaliwa, wanaona hawawezi, wanaona tu wenyewe ni wa kuishia ndani. Lakini hapana, Jacqueline amesema atoke nje yeye aseme kwamba wanaweza kufanya kitu chochote. Lakini kuna watu wengine wamekata tamaa, yupo tu anaona mimi siwezi. Sasa kitendo cha kumuona Jacqueline mbele akati ana changamoto pia na yeye anasema mbona ameweza, labda na mimi naweza kuweza. Kwa lengo langu kubwa ni kuweza kuwa inspire watu wengine na wenye changamoto, wenye ulemavu, wenye shida mbalimbali waone kwamba wanaweza. Ni kufanya kazi, kujiamini, kumuomba Mungu, lakini pia kutamaa. Ya, kila kitu kinawezekana.
Hapo zungumzia swala la ajali, labda kwa kifupi tu unaweza ukatueleza ile siku ya ajali ilikuwaje? Yani umeona tu ajali pup imepiga tayari umedondoka, unaweza ukatuelezea kwa kifupi ilikuwaje siku yenyewe ya tukio?
Siku ya tukio nilikuwa kwenye gari la abiria wilayani Ngara, mkoa wa Kagera. Kwa ilikuwa kwenye mteremko, iligongana na semi-trailer. Kwa baada ya pale ya semi-trailer sasa, maana tulikuwa watu 21, kwa walikufa watu 17 na wanne majeruhi ndo tuliopona na mmoja wao ni mimi. Kwa ilikuwa ajali mbaya. Kwa ilikuwa ni ajali imetokea hapo, kwa kufa wamekufa, tuliopona ndo sisi. Yeah. Kwa sababu baada ya ajali mimi nilipoteza fahamu. Nilikuja kushtuka nipo Bugando, Mwanza. Ndio, kwa kishindo kilikuwa kikubwa kwa sababu ni ajali iliyoua watu hapo hapo. Kwa hiyo majeruhi ndo tuliweza kukimbizwa hospitali ya wilaya ya Ngara. Kwa ilivyoonekana tatizo ni kubwa, ikabidi nipate transfer, nikapelekwa Bugando, na baada ya Bugando nikaletwa Muhimbili, Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa hivi naendelea na matibabu kliniki pia na dawa. Ndio.
Jacqueline ana miaka mingapi kwa mtu ambaye anataka kumfahamu? Jacqueline ana miaka mingapi labda?
Jacqueline ni binti mwenye miaka 23. Ndio.
Na future yako zaidi ilikuwa ni kupenda mziki, wa inspire watu wengine ambao labda wanaona kama shakata tamaa lakini kumbe wana uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Ilikuwaje?
Jacqueline kwanza ni binti ambaye alipenda kusoma na afike mbali, na pia ataendelea na kusoma kwa sababu ameamua kusimama na kuonyesha mfano. Kwa hiyo Jacqueline pia ataonyesha mfano katika kusoma, lakini pia Jacqueline anapenda kuimba. Jacqueline pia ni kiongozi. Ndio, vyote anaweza, ana experience na kila kitu. Pia Jacqueline ni mshauri, anaweza kushauri. Ndio.
Tuzungumzie hapa kwa ule unajua kuimba ukiwa na umri gani labda, na ipi ambayo msanii gani wa kike alikuwa kama role model wako ulikuwa unamtazama amekushawishi na yeye uanze kupenda mziki?
Mimi nimeanza kupenda muziki tangu nikiwa mdogo, enzi hizo akina Lady Jaydee ndo wako on trending, so unakuwa unaangalia unasema na mimi siku moja nitakuwa kama Lady Jaydee, mimi siku moja nitakuwa kama kina Mwasiti hivyo. Yani tangu wadogo mtu unakuwa mimi naweza, nitafanya, nitakuwa kama fulani. Yeah.
So Mwasiti na Lady Jaydee kwa kifupi ndo amekuinspire kuingia kwenye mziki, right?
Au nimewataja tu, lakini wote kina Darlene, kina nani, watu wanaopenda kuchana kwa unapenda ile yani wanavyoimba. Yeah.
Kati ya au hata ambao hujawataja Lady Jaydee, Mwasiti, Queen Darleen, ukiambiwa urudie ngoma moja ya msanii wa zamani ambao ulikuwa unaipenda kati ya wale wataja, ungechagua ngoma ya msanii gani na kwa nini?
Yani kuifanyia kama cover?
Cover tu au yani unaipenda tu.
I guess Lady Jaydee.
Ngoma gani?
Kuna ngoma yake ile ya mawazo, no I guess Faraja, ile Faraja na kuita Faraja, uko wapi Faraja oh, mawazo yananichanganya, uko wapi Faraja oh. So ni nyimbo pia ambazo na zenyewe kuna zina inspire kwa kiasi. Kwa mtu unaweza kuwa na changamoto, unaposikia Faraja kidogo, yani unapata hope. Yeah.
Safari kutoka kwenye ajali mpaka umekutana na Steve Nyerere ambaye ameitisha press kwa ajili yako, watu kujitolea kukupa support kuendeleza kipaji chako. Tunataka pia tufahamu ulikutana vipi na Steve Nyerere mwenyewe?
Steve kwanza kabisa nilikutana na dada moja, nitahifadhi jina lake, yumo kwenye ni mwanachama wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ambapo alivyoniona na kunisikiliza akasema, no Jacqueline, una kitu. Na kwa kuwa Steve anaweza kusaidia, Steve ana moyo, lakini pia Steve anawafahamu watu wengi sana. Nitakupa namba uweze kumtafuta Steve. Kwa hiyo nilipopewa namba tukamtafuta Steve kidogo, unajua wale ni watu wakubwa, walisumbua sumbua kama mwezi ile, niko busy, apokei simu, afanyeje? Lakini yeye kila akiniambia kuna shida gani, mimi naambia hapana, mimi nataka nionane na wewe. Kuna shida gani si useme? Oh, mnaweza kukaa matapeli. Ila baadaye akakubali akasema tukutane sehemu fulani, mimi nitawakuta hapo. Kwa tukaenda tukakutana naye, alivyoniona tu akawa ameguswa, akasikiliza. Kwa hiyo kuanzia hapo akasema sawa basi mimi nitafanya kitu fulani fulani, pia Watanzania watakusupport, tutaomba wakusupport. Kwa kuwa Tanzania ni yetu sote na amini hawatakuangusha. Kwa hiyo tangu hapo ndo tumefika mpaka hapa leo.
Umekutana naye mwaka huu Steve au ni mwezi I mean?
Ni mwezi mmoja nyuma, tuseme mwezi wa tatu mwishoni. Ndio.
Mazungumzo yako wewe na Steve yalikuwa vipi? Ni mtu aina gani Steve umegundua baada ya kukutana naye na akaahidi pia kukusaidia kwa namna moja au nyingine?
Kwanza kabisa Steve ni mtu wa watu, yani ni mtu mwenye huruma, yani ukiachana na vile mtu unamuona tu mtandaoni yuko hivi yuko hivi anaongea na nini, lakini ni mtu wa watu, ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Yani alivyoona akasema, Mungu wangu, mimi kwani nimempa nini Mungu mpaka leo ni mzima niko hivi, nimempa nini Mungu? Akasema mimi nimeguswa na wewe, kwa hiyo tutafanya moja mbili tatu, ndo mpaka leo. Kwa kweli Steve Nyerere, nipende kurudisha shukrani zangu za dhati kwake. Ni mtu wa watu, ana hofu ya Mungu, ana huruma na ameguswa pia.
Sisi tukajua labda Steve Nyerere akawa kuwa meneja wako kwa namna moja au nyingine.
No. Kwa sasa nina meneja ila sijajua kwa mbele. Sijajua meneja wangu atakuwepo ni official constant, lakini kama itakuwepo haja au atakubaliana na yeye kuongezeka itakuwa ni heri pia, ni baraka ndio, kwa sababu amesimama na mimi kwenye vitu vingi, amesimama na mimi katika kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni baraka kwangu pia, itakuwa nimeanzisha safari nyingine pia kwenye maisha yangu.
Diamond akapiga simu live pale ukazungumza naye. Hilo umepokeaje kwanza? Diamond amepiga tu simu live, wewe ulikuwa kwenye press na waandishi wa habari na Steve Nyerere akapiga simu Diamond ukawa unazungumza naye.
Kwa kweli ilikuwa ni bonge la surprise. Unajua ni ile, yani Steve alikuwa anaongea afu anasema, alafu Diamond kanipa ujumbe wako, akasema nikiwa na wewe atapiga simu utaongea naye. Kwani ni serious kwanza ile unashtuka, nika be like Mungu wangu nini hiki? Kwa lakini baadaye Diamond alipiga simu live akawa ameahidi vitu atakavyofanya na pia akaahidi kunishika mkono kwa kila, yani nitakapoona hapa Diamond anaweza nisisite kumwambia. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise, lakini pia ilikuwa ni siku ya furaha, lakini pia ilikuwa ni hatua kubwa sana kwangu kwa sababu sio rahisi kama ilivyo, yani kama hivyo. Yani ni Mungu tu ndio.
Jana ukaonana naye kabisa Diamond live pale, ulimfuata mkazungumza. Tuambie situation ya kukutana na Diamond kama Jacqueline kwenye kutimiza ndoto zake za kuwa msanii na kuinspire watu wengine, ilikuwaje moment ambayo unakutana na Diamond kwa mara ya kwanza?
Nilifurahi sana, ilikuwa moment ya kipekee sana. Alinipokea vizuri, alinikaribisha kwenye familia ya WCB, akaniambia nisisite kwa changamoto yoyote ile, lakini pia kwa ahadi alizozitoa ameanza kuzitimiza, anaendelea katika utimizaji wake. Kwa mimi nipende kumshukuru sana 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 Brother Diamond. Amekuwa mfano mzuri kwa watu ambao kwenye sanaa sasa hivi, wanamuziki wote, watu wenye lebo. Amekuwa na moyo wa kipekee, lakini pia namwombea Allah ampe kila haja ya moyo wake kwa kuwa amejitoa sana, ameonyesha kitu kizuri, lakini pia ameonyesha mfano mzuri kwa Watanzania wote. Kwa mimi niombe watu wote wenye lebo, wasanii wengine wakubwa wapite katika nyayo hizo hizo za Diamond Platnumz. Ndio.
Ni Anasema kuna ngoma nyingi sana za Zuchu ambazo labda hajazitoa au hazina mpango wa kutoka kwa sasa. Huenda akamwambia Zuchu akakupata ngoma mbili au tatu au ukazifanya. Lile kwanza unalipokeaje kama Jacqueline? Kwa sababu umeniambia unafanya mziki zaidi hii ya inspiration na Zuchu nafanya miziki zaidi ya kidunia na Mbosso kama anahitaji atakupa ngoma zao. Ile nayo umeipokeaje?
Nimeipokea vizuri kwa sababu ile imetoka tayari kwa mkurugenzi na yeye mpaka anasema hivyo kwamba kuna ngoma ambazo nipewe. It means ameangalia kabisa zile ngoma na maudhui yangu mimi ambayo nayalenga katika jamii zinaendana na mimi. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, lakini pia naahidi ushirikiano na sitamwangusha. Yeah.
Wewe lakini nyimbo unaandika mwenyewe?
Hapana, mimi siandike.
Anakuandikia? Mtu anakuandikia kabisa.
Ndio.
So hata kama Zuchu yuko tayari kuandikia nyimbo nayo.
Niko vizuri. Sitamwangusha Zuchu, lakini pia sitamwangusha Diamond, lakini pia sitawaangusha Wasafi, Steve Nyerere na wengine wote wanaonisupport.
Mlizungumzia labda mpango wa kukusaini labda WCB pale, kwa sababu ni lebo ambayo pia ina wasanii wakubwa, ina support vijana, ina support pia vipaji vikubwa. Amkuzungumzia swala labda kukusaini au kukusimamia kwa namna moja au nyingine kwenye kazi zako hizi za kisanii?
Hapana, kwa jana na siku ambazo tumeongea na Diamond Platnumz, yeye lengo lake kubwa ni kusupport. Atasupport video, atasupport audios, atasupport vitu vingi sana, promotion na nini. Kwa hiyo yupo sana kwa sasa, kwa yeye alichokisema ana support. Popote nitakapokwama nisisite kusema blaza, mimi nahitaji kitu fulani, blaza mimi nataka hivi. Nikitaka kuingia labda kwenye Wasafi Media yoyote ni just in time, mimi na kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo yani amefungua njia. Ndio, kwa sasa yupo kwenye kusupport.
Hujatamani hata kufanya naye hata kazi moja Diamond mwenyewe?
Natamani na I hope hawezi kukataa, tutafanya.
Ulimwambia lakini?
Yeah.
Akikwambia sasa nataka kusign WCB pale Wasafi ili uwe mmoja wa member wa lebo ya Wasafi, kwako iko vipi?
Kwangu itakuwa kitu kikubwa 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 sana na nitafurahi sana. Yeah.
Okay. Labda ambacho tungependa kufahamu zaidi kuhusiana na wewe, sijakuuliza, mashabiki wanataka kufahamu, unaweza ukatuambia pia Jacqueline?
Jacqueline, mimi nasema tu nawapenda sana, lakini Jacqueline pia anaomba support yenu, umsupport kwa kila kitu. Anahitaji sana Watanzania wamsupport, wasupporti kazi zake, wamsupport kwenye kila jambo. Ndio.